Ukristo na uchumi. Ukristo na uchumi. Kwa hiyo somo linatuongoza kwamba Mkristo na uchumi. Tukisoma katika kitabu cha Mithali, tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Pana mambo kadhaa ya kujifunza hapo, kwamba ukitaka kumiliki uchumi mzuri kuna mambo ya kushughulika nayo. Ukitaka kusimama katika umiliki wa fedha kuna mambo ya kushughulika nayo. Lakini maandiko yanasema Mkristo na uchumi. Tunapozungumzia uchumi, tunazungumzia uzalishaji wa bidhaa, tunazungumzia kuuza bidhaa, tunazungumzia kutoa huduma. Lakini nyuma ya hayo yote, kuuza bidhaa, kuzalisha bidhaa, kutoa huduma, nyuma yake tunataka fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko haya ya Mithali 24 tunakwenda kuangalia mambo matatu. La kwanza, mimi nitakwenda kwa spidi kwa sababu ya muda. La kwanza, kazi. La pili, shamba lako. La tatu, nyumba. Sasa nyumba ni jengo na familia. Ndio tafsiri yake. Nyumba ni jengo na familia. Lakini kazi ambayo ndio namba moja ambayo tutaanza nayo, maandiko yanasema utoke nje ukafanye kazi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba acha mizaha, kafanye kazi. Acha ushabiki, kafanye kazi. Acha kuchati, kafanye kazi. Acha kuzurura kwa marafiki, kafanye kazi. Taifa letu la Tanzania kwa upande wa vijana, vijana tumekuwa kama kuku broiler kwa sababu tumejiendekeza, tunapenda starehe kuliko kufanya kazi. Watu wameubeba wokovu kinyume, wanafikiri Mungu analeta mana, kumbe Mungu anatutuma tukafanye kazi. Ndio maana kuna watu masaa yote yupo kanisani anamwomba Mungu ili apate sukari nyumbani. Hata shetani anakushangaa, kafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kutazama mipira kwenye kumbi, kwenye viwanja, kafanye kazi. Wengine sasa hivi hapa Mbeya na zulula zulula, ikifika saa 12 vijana wengi wako kwenye gym kutunisha vifua. Unakwenda kugombana na nani? Shika jembe kafanye zoezi shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufanya kazi ni agizo la Mungu, wala sio mimi nayesema. Katika Mwanzo 2 mstari wa 15, Mungu alimtoa mwanadamu aliyeumba mwenyewe akampeleka mahali akafanye kazi, akamwambia nakupa kazi mbili za kufanya. Kazi ya kwanza, ulime bustani, Ulime bustani. Tunasema tangible product, ulime bustani. Inatufundisha kwamba na sisi tuwe wazalishaji, tufanye kazi, tuzalishe. Kwenye maisha yako unazalisha nini? Unazalisha nini kwenye maisha yako? Kuna mtu kutwa nzima hana chochote cha kushika. Siku hizi vijana ndio wepesi sana wa kuomba buku, nitumie bando, nisajilie message, sijui fanya nini. Huo ni ushamba. Haiwezekani kijana wa kiume unaombaomba vibukubuku kwa wenzako badala ya kufanya kazi. Fanya kazi. Leo baba mchungaji amesimama hapa anasema ambao hawatakuwepo kuwasapoti wadogo zetu, watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, watoe fedha ndipo watoke. Lakini watu wanaona aibu, wamekaa, hawana hela, hawafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha yako unazalisha nini? Ni lazima uwe makini katika hilo. Lakini pia mwanadamu huyo aliambiwa tunza bustani. Alipewa huduma ya kutunza bustani. Tunza bustani. Watu wanajishughulisha katika mambo mengi. Kutunza ni huduma. Hivi nilivyosimama hapa mbele nafanya huduma kwa sababu nalitunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bodaboda wako hapo wanazurula, sio kwamba hawana kazi. Hiyo ndio kazi. Bodaboda anajenga, anaoa, analisha familia, anawawekeza watu wengine ndugu zake. Wewe umekaa kuombaomba vihela hela tu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani hapa pana kazi aina hizi mbili, mbili tu. Yaani hizo zote tunazoziona wewe, lakini duniani pana kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuajiriwa. Ndio kazi ya kwanza. Ni kuajiriwa. Unaweza ukaajiriwa na kampuni binafsi, unaweza ukaajiriwa na serikali, unaweza ukaajiriwa na mtu. Ni ajira. Lakini kazi ya pili ni kujiajiri wewe mwenyewe. Katika kazi hizi mbili hakuna yenye kufeli kwenye maisha. Yote lazima ufanikiwe, kwa sababu mafanikio yanategemea akili ya mtu. Hakuna mtu hapa ambaye hana pesa. Tatizo letu ni matumizi. La kwanza. La pili, marafiki. Katika maisha vile unavyojilea ndiyo tabia yako inavyokuwa. Ndio maana watu wengi wameingia kwenye matumizi makubwa, sio kwamba walitumwa na Mungu kwamba kufanya matumizi makubwa, anaiga. Kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Mimi ninaposafiri nyumbani kwangu na mkabidhi mke wangu pesa ambayo najua tu hata kama hajasema, hii lazima itoboe mwezi. Lazima nitanunua mafuta ya kula lita 5, nitanunua sukari ya kutosha, nitaweka ili mke wangu asije akawa omba omba kwa sababu mimi nimetoka nimesafiri. Ni aibu kwa sisi watumishi wa Mungu tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaposema hivi namaanisha hivi, hata kama uchumi wako ni kidogo sana, lakini haiwezekani mke wako anakwenda kuomba kiberiti. Haiwezekani. Haiwezekani mke wako aende kuomba chumvi. Haiwezekani, kwa sababu mke wako anapoenda kuombaomba viberiti na chumvi anakuwakilisha wewe kwamba umeshindwa kazi. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo sisi watoto wa Mungu ambao tumeokoka, lazima katika hali tulizo nazo familia zetu tuziheshimu. Baba, unapotoka acha bajeti inayoeleweka. Nina watoto wangapi? Wanakulaje? Weka pale pesa. Ti, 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 ti. Mama hii hapa. Kama unamfahamu mke wako ni mfujaji wa mali, nunua vitu. Kwa sababu kuna tabia zingine mwanamke, ukimwachia pesa tagawa kwenye vikoba, utakuta vitenge virefu vimekwenda huku na kule. Kama ana tabia hiyo, baba, nenda sokoni, beba vitu, rundika ndani, kila kitu kikae pale. Akipiga simu anaomba vocha. Akipiga simu tu anaomba vocha, maana kisingizio hana. Kusema sina chumvi, fungua likabati lile. Sina sukari, fungua ule mfuko. Mchele umeisha, nenda kwenye lindoo lile kule. Yaani anakuta sasa amekabwa. Kwa kama na matumizi ya hovyo hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima turekebishe tabia zetu. Tuna tabia za hovyo sana na hasa Jiwekee budget, usiwe mlafi, kwa sababu ukiwa mlafi sana pia ni umaskini. Ukiwa unalala sana usingizi, huo ni umaskini. Tengeneza tabia njema iliyo active, iliyo sahihi, ambayo jamii inakuelewa, Mungu anakuelewa, sisi tunakuelewa. Tunaona kabisa huyu ni mtu anayejishughulisha, ila hajabahatika tu kuzishika hela kubwa kubwa, lakini anajishughulisha. Unampigia mtu simu, nimelala saa 7, nimelala saa 8, nimelala saa 9, ila mwambia njoo tule kitimoto, huyo amekuja. Makofi. Haleluya, haleluya. Katika tabia ninazozisema ziko tabia nyingi, lakini mimi nakutajia tu kama tabia 7 ambazo tabia hizo lazima uwe nazo kwenye maisha yako siku zote za maisha yako. Lazima uwe na hizo tabia. Tabia ya kwanza, lazima uwe na bidii katika kazi. Lazima uwe na bidii katika kazi. Taifa letu la Tanzania lina kizazi chenye changamoto, kizazi chenye kulalamika sana, sio chenye kufanya kazi, kizazi chenye kusubiri badala ya kujituma. Kwa mfano, kijana anasoma, akifika form 4 anarudi nyumbani, baba na mama hawampi kazi huyo kijana, ametulia tu nyumbani, anasubiri matokeo yaje aone kama anakwenda form 5 ama la. Amekaa tu nyumbani, yeye ni kuzurura tu, ni kuzurura tu. We vipi? Nasubiri matokeo. Vipi? Nasubiri matokeo. Matokeo yakitoka, amefaulu, anakwenda form 5, atakwenda form 6, anamaliza, akirudi anakaa tu nyumbani. We vipi? Ah, nilikuwa kusoma, nilikuwa nasoma Katavi, nimemaliza form 6. Amekaa tu nyumbani anasubiri. Hakauzi maandazi, hakafumi, hakauzi kabeji, hakalimi bustani, hakafugi kuku, hakafugi nguruwe, kamekaa tu kanasubiri tena matokeo ya kwenda chuo. Matokeo yametoka, kamefanikiwa kufaulu. Ehe, vipi mwenzetu? Nimefaulu. Unakwenda wapi? Nakwenda chuo. Haya wazazi, pa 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 pa, wamekasukuma, kamekwenda chuo, kamesoma chuo miaka 3, kamemaliza degree, kamerudi nyumbani, kamekaa, kanamsubiri Samia atangaze ajira. Wewe vipi? Mimi nasubiri matokeo. Wewe vipi? Mimi nasubiri matokeo. Kama ni ka kiume, kamenyonga tai, kanatembea mitaani na tusichana tu. Umesoma nini? Fakati gani? Wewe ni nini? Rafiki yangu, rafiki yangu, nikupashe, hatuli tai wala hatuli suti. Baba, tunataka pochi ikohoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali hawa wamama hawa, ubarikiwe na Bwana, hawa wamama hawa wanalalamika mno. Wanacholalamika wanasema binti zao wakitoka vyuoni kazi yao ni kuchati na kuchaji simu, kuchati na kuchaji simu. Kabinti hakalali usiku kucha, kanaamka asubuhi macho mekundu, kalikuwa kanafanya kazi ya kuchati na washikaji waliokaahidi kwamba tutakuoa, kumbe wanakachezea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtoto wa mtu kama umetoka chuo umeelimika, si tuone elimu yako kwenye physical appearance. Tuone kwamba umetoka chuo, nyumbani kwenu pana bustani, nyumbani kwenu unalima, kuna mboga mboga za kila aina pale. Watu wanakuja kununua mpaka mboga za 500, za 1000, za 200. Unapata hela ya vocha, unapata hela ya kusuka, unapata hela ya sabuni, unapata hela ya mafuta. Unamwomba baba, naomba nifungue M-Pesa. Unafungua ka M-Pesa, kuna Katigo Pesa, kuna Voda pale, kuna sijui nini, umefungua, umeweka na tusoda na tubiskuti. Tunasema huyu ni genius. Wewe umesoma, umeweka vyeti kwenye kilambo chako, unamsubiri Samia kutangazia ajira, imekula kwako. Ndio maana makanisa yetu yanashindwa kuendelea kwa sababu tuna kizazi dhaifu, dhaifu mno. Kila siku ni kulalamika. Aliyekwambia tumekuja hapa msibani ni nani? Aliyekwambia tumekuja hapa tunaumwa ni nani? Tumekuja kumwomba Yesu atatue matatizo yetu. Asiye na kipato, hapa ndio mahali pa kupata kipato. Madhabahu hii lazima ikubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, fanya kazi usiku na mchana. Tumekuwa wavivu sana katika kufanya kazi. Hebu angalia taifa la Marekani. Hivi sisi tulikuwa tukate vipara, hamjawaona babu zetu? Wana manywele kama wadada yako hivi. Babu zetu.
Lakini tuliiga kukata hizi nywele ni Wamarekani. Tumeiga kuvaa majinsi sasa ni za Kimarekani, tabia za Kimarekani. Kwa nini? Wamarekani wako busy muda wote. Utakuta mtu yuko chuo lakini ana kazi nne. Yuko chuo anasoma, ana kazi hizo nne. Lakini leo ukija Tanzania hapa, hasa sisi vijana wenye nguvu, yaani yeye baada ya kumaliza masomo hayo niliyoyasema ni kukaa tu, ila kuombaomba ndo kwingi kwingi, kutoka asubuhi mpaka jioni. Kumbuka utaomba watu wangapi? Usipende kuombaomba, ni kujidhalilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia nyingine ni kujituma kazini. Mithali 6:8. Kujituma. Lazima ujitume na kujisimamia. Tumeshindwa sana kujisimamia. Ndio maana nawaambiaga hata wadada. Wadada hawa wanapenda sana kusema mwanaume alinidanganya. Yaani akikosea jambo, kama amebeba mimba au amefanya tukio lote la ajabu, anajua ni la aibu, anasema mwanaume alinidanganya. Kwa hiyo alikudanganya kwamba akili zake ndio zilikuwa kwako. Maana wewe huna akili ya kutafakari, kwa akili zake aliziweka kwako, kwa mkawa mnagawana. Mawazo yake yanakuja kwako na ya kwake mengine yako kwako na yatumia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi inaingia akilini kwamba mwanaume alinidanganya? Kwani mwanaume serious wewe umjui? Mwanaume serious anaongoza njia. Ndio maana yake. Sasa kama mwanaume serious anasema njoo Mfikemo. Hivi nafikiri Mfikemo kuna nini? Tupoza, lakini kadada ambako ana uchumi mzuri, akija kijana pale anasema I love you so much. Na kijana kanamjibu I love you so much. Mimi nataka nikuoe tengeneze familia. Sema right, namshukuru Mungu sana. Njoo kwetu. Njoo nyumbani. Baba akuone, mama akuone, kaka zako akuone, dada zako akuone, wafurahi, mwanao umepata baraka kwa sababu una hela. Sasa huna hela, akikatisha tu jamaa, tuonane Mfikemo. Nakuja saa 8. Nakuja saa 8. Huna hela. Ndio zinaanza kuponza, huna hela. Piga Yesu makofi. Huna hela. Acha kudanganyika kwa sababu ya hali yako. Fanya kazi, wanaume watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimewahi kununua raba za waimbaji wana bendi kwa mtu nisiyemjua, tulionana kwenye mtandao. Kumbe hana duka. Alichokifanya, ameenda kwenye duka la mtu, amepiga picha, amerusha kwenye mtandao, kaandika karibuni wateja, mimi ndo nina kila kitu hapa. Ila duka hana. Kamuuliza mwenye duka, raba shilingi ngapi? Akamwambia 30. Yeye kwenye mtandao atangaza 45. Sisi hatujui wa kijijini huko. Tumetoka tu pu pu na mahela. Raba, nimesema kwenye simu. Akasema karibu karibu. Tena mdada, karibu karibu, kana akili kale dada karibu. Karibu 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 karibu. Na nikamwambia bwana, sisi waimbaji tuko 10 wa kiume. Tunataka nyeupe zote Nike pea 10. Akanipiga 45,000. Kumbe alikozitoa ni 30. Hakutumia akili. Kwa mwenye duka alikuwa mwaminifu. Maana alimwambia mwenye duka, mimi nitakuwa nauza huu mzigo kwa staili yangu. Ili duka litakuwa ni la kwangu. Wewe nipange bei, mimi nitajua nitakavyokuwa nauza. Ameuza. Wewe mwenzangu unasubiri mpaka akukopeshe mtaji ndipo kaanze biashara. Aliyekwambia nani? Ushamba wa nini? Jambo la tano, kujali muda. Kujali muda. Kujali muda. Ni lazima tuwe na tabia ya kujali muda, ambayo muda tunasema ni mali. Usiuchezee muda wako. Kutoka asubuhi mpaka jioni lazima uwe na sehemu tunasema notebook dumping. Lazima uwe na kitu ambacho una noti ulichokifanya kwa siku nzima. Hiyo iwe ndio tabia yako. Jamani, utajiri unautengeneza wewe. Utajiri huletewi. Huletewi, unautengeneza wewe. Kwa hiyo lazima uwe mtumiaji mzuri wa muda. Usipende sana kuzurura zurura. Nimeongelea habari za ushabiki. Kuna watu wanapenda siasa, lakini fanya siasa zako za akili. Usifanye tu siasa za kumtangaza mtu kutwa nzima umejaa vumbi hata mia huna. Hiyo nayo ni ushamba tu. Lazima ufanye siasa za akili. Mimi nilisema naweza nikaingia labda kwenye siasa, labda waseme bwana, tumekuja kukuomba, tunaomba wewe utuongoze uwe fulani. Sio mimi nianze kupoteza muda wangu, wanangu waanze kula maharage kila siku. Mnichague mimi, naanza na kuwahonga. Mnichague mimi, naanza kuwahonga. Kwani nikifanya kazi mimi sipati hela? Sasa kwa nini ning'ang'anie tu mambo hayo ambayo hata hayana msingi? Nipoteze muda wangu tu bure. Kwa nini? Haiwezekani. Tufanye kazi, tutengeneze pochi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujali muda kuko hivi kwa mlioajiriwa. Huwa hata serikali ikitaka kupunguza wafanyakazi, hata kama una akili sana, lakini inaangalia una tabia gani ofisini. Maana hicho ndicho kinachobeba status yako. Kwa hiyo katika kujali muda, wahi kazini, chelewa kutoka kazini. Tabia hiyo ni njema sana. Wahi kwenda kazini, hata kama ni shambani, chelewa kutoka kazini. Sasa kuna watu kwa sababu waliambiwa kazini saa 1:30, yeye saa 2 kazini. Walimwambia kwamba kutoka ni saa 9, yeye saa 9 kasoro ametoka. Huyo kwenye dada anarudi nyumbani. Hiyo tabia sio nzuri. Lazima uongeze kitu kinaitwa extra. Ongeza kitu kingine katika kazi unayofanya. Kiongezee point. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukiwa darasani, mwalimu anampenda mwanafunzi yule ambaye anaandika essay, lakini kuna mawazo mengine kwenye ile essay anayatengeneza kwa kuyanyumbulisha. Anasema huyu ni mwelewa mzuri sana. Sasa wewe umetaja tu point t t t t t, itajua biki ya mwalimu. Anasema huyu hana mawazo ila point anazijua. Sita, ubunifu. Lazima uwe mbunifu. Mwanzo 30 mstari wa 38 na 39. Ubunifu. Ubunifu. Lazima uwe mbunifu. Hapa utakwenda kumuona Yakobo na Labani. Yakobo alipokuwa anadai madai fulani kwa Labani, alichokifanya Yakobo ni hiki hapa. Labani akataka Yakobo endelee kukaa kwake ili aje amlipe kiasi fulani cha pesa. Lakini Yakobo alikataa, akasema usinilipe, ila nakuomba jambo moja tu, kwamba miongoni mwa hawa wanyama na mimi nitachukua kwa kidogo kwa muda ambao unataka wewe mimi nikae. Sawa? Akataja rangi kwamba mimi nataka wanyama wa rangi fulani fulani ndio ninaowahitaji. Labani akamkubalia akasema sawa. Lakini kumbe Yakobo alikuwa na akili. Alipokuwa kwenye machungo huko, anapoenda kuwanywesha wale wanyama, kuna fimbo aliitengeneza. Nafikiri wazee waliosoma hayo maandiko wameona. Kuna fimbo aliitengeneza ambayo aliizungusha kamba. Hiyo fimbo alipoizungusha kamba akaichoma kwenye moto, sehemu ilizopita kamba mkawa hamjaungua. Kwa hiyo kukawa kuna sehemu ambayo haijaungua na sehemu ambayo imeungua. Sawa? Alafu anapoenda kuwanywesha wale wanyama, anachukua ile fimbo anaiweka kwenye maji mbele ya wanyama. Kwa hiyo wanyama wanakuwa wanakunywa maji, wanaitazama ile fimbo. Kumbe kwa asili alichokuwa amejifunza Yakobo kwamba wanyama wakitazama kile kilichoko mbele yake kina aksi mpaka kwenye kizazi rangi kiliyoiona kule mbele. Kwa hiyo akawatengenezea hivyo kondoo wote. Kwa anapomwambia Labani kwamba mimi nataka tu kondoo wa rangi fulani, Labani akawa anajua hawawezi kuzaa wote rangi hiyo. Akakaa sawa tu, haina shida. Cha ajabu, makondoo yameanza kuzaa, zinatoka rangi zile tu. Na akaondoka pale ana makondoo mengi kuliko hata mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitumia nini? Ubunifu. Kwenye maisha yako una ubunifu gani? La mwisho na la saba, ubora wa kazi. Lazima utengeneze ubora wa kazi. Hicho ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kazi katika kufanya kazi. Pointi ya pili ambayo ya tatu sitaisemea, naisemea ya pili. Inasema shamba lako. Najua mmeandika. Shamba lako. Hapa inamaanisha nini? Shamba lako maana yake nini? Nisikilize, maana mimi ndio pointi yangu ya mwisho. Shamba lako maana yake nini? Ni hii hapa. Kazi unayofanya inayokupatia pesa, zile pesa unapozichukua unakwenda kuanzisha mradi mwingine, ndo shamba lako. Umenielewa hapo? Kama umeajiriwa, umepata mshahara, ule mshahara unapoenda kuanzisha duka lingine, lile ndo shamba lako. Na kama wewe ni mkulima, unalima, vile unavyolima ni kazi, lakini pesa itakayopatikana kwenye shamba hilo unalolima baada ya kuuza mazao yako, ukiichukua ile pesa ukaenda kuanzisha kitu kingine, hilo ndo shamba lako. Sio kama mnanielewa? Maana yake ni kwamba mradi wa pili ndo shamba lako. Mungu anachokitaka, anataka tusiwe na kazi moja.
Anataka tuwe na kazi nyingi, sio unakaduka ambako umewekeza milioni 1, hakwako unakula, hakwako michango ya misiba, hakwako kutibia watoto, hakwako michango ya kanisani, hakwako kusomesha, hakwako kwa mzee, hakwako kusaidia yatima. Utafika lini? Utafika lini? Maandiko katika Mhubiri 11 mstari wa kwanza mpaka na wa pili yanaeleza kwamba ni vizuri sana kwa sisi watoto wa Mungu tuwe na miradi saba. Tuwe na miradi saba. Uwe na mradi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakupa kitu ambacho wakati mwingine kitakuudhi, lakini wakati mwingine kitakufurahisha. Na mimi napenda kikuudhi ili kikujenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo lazima tuweke miradi saba kwenye maisha yetu. Ndivyo maandiko yanavyotaka. Tuweke miradi saba. Usitegemee kamradi kamoja. Haifai. Na miradi sio lazima iwe mikubwa. Mimi najitolea mfano. Nilipopata sehemu ya kutulia kwamba sasa naishi hapa, nikaona kuna kieneo kwa nyuma huko kinaendelea. Nikasema maandiko yamesema tuweke miradi mingapi? Saba. Nifanyeje? Nikajenga studio. Wakati najenga, mke wangu akawa amefurahi, ananijengea jiko, ananijengea jiko. Kumbe mimi nawaza studio. Ananijengea jiko. Anashangaa mwisho wa siku naweka ma sound proof, naleta mamaiki, naleta vyofiki, nikasema niache tu, naleta studio na nini. Anashangaa. Kumbe mwenzie mimi siwazi jiko. Nasema hata nje utapika. Lakini ninachotaka tuweke mradi mwingine. Tukauweka. Tulipoweka huo mradi, nikaona faida yake. Wa kurekodi sio wengi, ni wachache, tena ni akina Mbelile. Akija unamwambia wimbo mmoja 100,000, anasema nina 30. Nina 30. Kwa hiyo sio kwamba ni mradi mkubwa sana kwamba una maana sana, kwa sababu hata waimbaji wanapenda sana kubembeleza, kwa sababu hawafanyi kazi, hawana hela. Kwa hiyo unamwambia wimbo 100,000, anasema mimi nina 30. 30. Ndio wenyewe mnaleta mambo ya ajabu kwenye ofisi za watu. Nimekwambia 100,000, wewe unaniambia 30. Unajipangi? Haiwezekani. Sasa kwa mtindo huo, baada ya kuanzisha hiyo ofisi ikaenda, baadaye nikaisajili, nikatafuta tini namba, nikatafuta leseni, nikaenda na mashauri, nikaisajili ofisi. Nikachukua mkopo benki. Sema mkopo benki. Nikisema mkopo benki, watu mnaelewa kama mikopo sio mizuri. Na hata mke wangu anaipinga vibaya mno. Nilifanya kazi ya kumuelimisha. Hivi Mungu kwanza, maandiko hakuna mahali aliposema mkopo ni dhambi au ni kesi. Ila Mungu hapendezewi na mikopo, ila hajasema dhambi. Na hapendezewi na mikopo kwa sababu gani? Kwa sababu mkopo ni mzigo, alafu mkopo ni utumwa. Ndio maana Mungu hapendezewi, kwa sababu hataki uingie wewe kwenye utumwa. Kwa kinachotakiwa ni kwamba unapotaka wewe kukopa, sio unakwenda SACCOS ambapo mnataka kukopeshana urudishe marejesho kwa wiki. Unajiumiza. Mimi nikaenda nikasema nipeni milioni 8. Nikasema 10. Wakasema 10 na unaanza kutaka milioni 10. Nikamwambia una kazi gani? Nikamwambia nina studio pale. Wakasema tunakuja kuangalia. Wakaja wakaangalia wakasema tunakupa 8. Nikasema sawa. Wakanipa milioni 8. Nikaipeleka ninakotaka kupaendeleza. Nikapaendeleza kwa akili, kwa usikivu, no chips, no kitimoto. Kwa akili kabisa. Nilipomaliza marejesho yale wakasema kwamba huyu jamaa yuko vizuri. Nikanyamaza tu. Wanipigia na simu na nini, baadaye nikawafuata, nikamwambia nipeni 20. Kutoka 8 mpaka 20 nikamwambia nipeni 20. Lakini wakaona niko serious. Wakanipa 20. Nilichofanya, nikatafuta eneo la miti nikalinunua. Nikatafuta mradi wa kuku. Mamangu Jacob Mwaisela Zainabu aliyefariki mwezi wa 5 kama mlisikia, ndo mamangu aliyenilea. Huyo mama alikuwa mfugaji, Zainabu alikuwa mfugaji. Akawa ananiambia mara nyingi, fuga mwanangu, fuga uwe na vitu nyumbani. Kwa hiyo nikatafuta kuku huyu. Hebu sema kuku mmoja. Kuku mmoja tu.
Mwaka jana mwezi wa kwanza nikamchukua kuku mmoja nikamweka pale nyumbani. Nikamtembelea shangazi yangu Masoko, nikamwomba kijogoo, nikaweka nyumbani. Vikawa vikuku hivi. Kile kimoja kitetea kikataga mayai 15, kikatamia, kikatotoa, nikanyang'anya vifaranga, nikaweka kwenye box. Mama nikamwacha huru, akakaa siku 14, akaanza kutaga tena, akataga 20, akatamia. Alipototoa nikanyang'anya vifaranga. Hivi ninavyozungumza na wewe, mimi nina kuku 300. Nina kuku 300 kienyeji. Kila siku nakusanya mayai, wanakuja wakununua majogoo, kwa sababu majogoo hayawezi kukaa pamoja, yanagombana. Kwa hiyo nimeyatengenezea shelf, nimeyafungia kwenye shelf, kuna namna nilivyotumia. Kwa anapokuja mtu kutafuta kuku, nikiona huko ndani mahindi kama yanasuasua, vuta lijogoo 20,000. Vuta lijogoo 20,000. Kuku 300 ni umaskini. Wazungu wanasema basic needs, naipata bila matatizo. Yai lile liko pale, hata nikifeli mfukoni wakipiga simu, chukua mayai 6 kaangeni. Jamani, yani hata kufuga na kwa hiyo na simu nashindwa. Alafu unaweza kusema ipo kijijini. Nilipojenga mimi ni kibisi. Kibisi pale chuoni. Sijui mchungaji umefika? Umefika? Nimejenga kibisi kile lile nyumba ya pembeni ile ndio mradi wa kuku. Sasa nimezungusha fence, nimesakafia chini, kwa hata kuku akitoka nje hakuna sehemu ya kudonoa. Kwa na staili ya maisha kama naishi katikati ya mji. Sasa watu wana vieneo vya kufuga hawafugi, wanataka kulamba tai tu, kulamba tai tu, kulamba tai tu, kuonekana ni wa mjini. Ndio maana watu wenye hela ndio wenye akili. Wewe hata kama umelamba tai, huna hela, huna akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Nimeletewa barua. Mtoto wangu mdogo anaitwa Tonosi wa kike, wa kwanza anaitwa Erusi. Huyu Tonosi amenitumia barua, anasema unadaiwa ada 700,000, wako medium 700,000. Nadaiwa 700,000. Huyo yupo chekechea huyo. Nadaiwa 700,000. Sasa nikamwambia, akanipigia simu wife, nikamwambia wife we, hesabu tu majogoo 25. Wewe yatoe kwa 20,000 20. Jamani ni shilingi ngapi? 25 kwa 20,000 20 ni shilingi ngapi? 500. Sasa wewe unasubiri nini? Kuajiriwa. Unasubiri kuajiriwa eh? Msomi mwenzetu. Msomi mwenzetu unasubiri kuajiriwa. Subiri sana ajira. Ndio maana mnaogopa kuoa kwa sababu mnasubiri ajira. Ukipata tu sasa kakazi ka ualimu, ndio unaanza kusumbua tu binti. Unaona kama vile ndo kisementi kimefumuka. Kumbe wenzio ndo tunakushanga. Tunaona yani huna akili kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndo namaliza hivyo. Tusipende kuchagua kazi. Fanya kazi yoyote. Uza barafu. Nimekuta watu wanauza senene. Nimekuta watu wanauza makopo ya maji. Wewe umekaa tu kuchatisha vijana, kuwaomba pesa. Fanya kazi. Na ndio maana kwa sababu hatuamini. Nimekwambia mimi sijaajiriwa, lakini ninapopambana napambana na tabia, kuwa na tabia bora. Mimi siendagi kwenye grocery, siendagi kwenye bar, sina muda wa kuangalia mpira Simba na Yanga. Mimi hata sura siwajui. Mimi siwajui, huko nimekuwa mshamba. Lakini nakushangaa mwana wa Mungu umekariri mpaka wachezaji. Mimi kote huko sijui. Siku anayocheza nasikiaga tu, na nikiingia kwenye Google muda wote naongeza credit. Naomba tuwe busy kuongeza credit. Pesa unayotumia kwa siku ni kubwa mno, ila wewe hujajua. Na kama umeshindwa kabisa, tengeneza hata benki bubu, dumbukiza hata 500 kwenye kibenki bubu mle, utaona matokeo yake. Kuwa na tabia kama hiyo, hautakuwa masikini. Umasikini ni roho. Usipoikemea hiyo roho itakuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono namna hii. Na kama unapenda unaweza ukaja mbele mimi nikakuombea. Unahitaji akili.
Unahitaji akili, na baada ya akili unahitaji maombi, unahitaji kujitolea kwa Mungu. Hakika biashara zako zitakuwa. Njoo mimi nikuombee, amini tu, Mungu atakwenda kufanya mabadiliko ndani yako. Anayekunenea mabaya mfurahie, usimchukie mtu yoyote. Komaa na kazi, komaa na kazi.
Yes.
Wabaptisti tufanye kazi. Kama una bodaboda kanunue bajaji, na kama una bajaji kanunue kosta. Kama una shamba na ukajenge. Jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wetu uliye hai, ninakualika jemedari wa vita uketie mahali pa juu sana. Umetuumba toka katika matumbo ya mama zetu kwa lengo la kukimbia umasikini ili tukuabudu katika roho na kweli. Lakini shetani anayeharibu mali zetu, mimi leo nasimama kinyume. Watumishi wako wamekuja mbele hapa kwa hekima, kwa heshima, kwa kukuamini ya kwamba Mungu unaweza. Nami natamka neno kwa watumishi wako, awe ni mdada ambaye hajaolewa, natamka mbele zako apokee baraka zake katika jina la Yesu.
Katika jina
Awe ni kijana ambaye hajaoa, natamka leo katika jina la Yesu, fungua akili zao, fungua maono yao, fungua akili zao, fungua matumbo yao, fungua bongo zao katika jina la Yesu.
la Yesu. Katika
Mafanikio yakatembee juu yao.
jina la Yesu.
Umesema tuwe na miradi 7, nami natamka kwa watoto wako hao waliokuheshimu saa hii, wamekubali ya kwamba Mungu unaweza.
Yes.
Wewe ndio mtaji wetu, wewe ndio benki yetu, wewe ndio fedha, wewe unaweza, wewe ndio mbegu. Anayekula na mkemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la
Hana mamlaka kwa ajili ya nafsi hizi, hana mamlaka kwa ajili ya nafsi hizi, hana mamlaka kwa ajili ya nafsi hizi.
Yesu. Katika jina la Yesu.
Shetani ambaye anaingiza pesa kwenye matumizi ya hovyo, namkemea katika jina la Yesu, namkemea katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa katika jina la Yesu.
Nafasi ya kushuhudia, wapate nafasi ya kushangilia, wapate nafasi ya kutolea, wakutolee, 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 wakutumikie, wawe na furaha.
Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Natangaza amani, furaha, ushindi ndani yao katika jina la Yesu.
Amani, furaha, ushindi ndani ya Yesu.
Wakafanikiwa sawasawa na mapenzi yako, wakafanikiwa sawasawa, wakafanikiwa sawasawa, wakafanikiwa sawasawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ukafanikiwe sawa sawa. Ukafanikiwe sawa sawa. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Shetani, toka kwenye mali zetu, toka kwenye mali zetu, toka kwenye mali zetu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao.
Roho za madeni, roho za madeni, roho za madeni, nakemea katika jina la Yesu.
Laana. Kosa.
Roho za wivu, roho za kichawi, roho za mapepo katika jina la Yesu nazikemea, katika jina la Yesu nazikemea.
Korobo sharaba. Kwa jina la Yesu.
Bariki watoto wako, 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 familia mpaka kazi zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Asante Mungu. Bariki Bwana. Katika jina la Yesu. Karamosi.
Chochote ulicho nacho kikawe chanzo ya kupata baraka.
Rabasa.
Chochote ulicho nacho leo kikawe chanzo ya kupata baraka, ikawe mbegu ya kufungua mradi mwingine.
Kwa baraka. Kama
Mimi nataka Yesu, watoto wako hawa wakafungue miradi mingine, wakafungue miradi mingine.
kapate maongezeko.
Hakuna kuwa na mradi mmoja, wakawe na miradi mingi, wakawe na miradi mingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakafunguliwe zaidi.
Maongezeko. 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 Katika jina la Yesu. Kafunguliwe zaidi.
Amen.
Amen. Na imekuwa katika Jesus.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Mungu awabariki sana, muenende na amani ya Bwana.
Amen. Amen.
Amini hivyo. Amen.
Amen. Haleluya. Ni mapenzi ya Bwana tusikie hayo, tuponyeke hivyo. Haleluya. Ije nguvu na neema ya Bwana, ahadi za Bwana alizotukusudia ndizo tutembee nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nafikiri tukitoka hapa miradi itakuwa michache. Haleluya. Tutaenda mbele tu. Unajua ukiwa huna hela, Rose Muhando mimi nasema, anasema walioshindwa wana maneno, jua likisogea nao wana. Yaani kati ya walionacho na wasionacho unajua hawaelewanagi sana. Ila sio mimi. Mimi mtu akifanikiwa napenda nipate upako kwake. Mwingine ndio hapo hapo ugomvi unaanzia tu, hataki mwenzie. Jifunze amefanikiwaje. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilikuwa nimetembelea shamba la Mwampamba Mbozi kule, Yeye anakuwa Arusha huku, kumbe jeuri sana. Pengine hili somo yeye amejifunza sana. Ameweka bustani ya miche ya parachichi, miche karibu 200,000 300,000. Sasa mimi namwambia wewe, mbona huu mradi mkubwa sana huu? Unawafadhili? Anasema mimi peke yangu. Mkuu wa mkoa, na mimi nilipata ofa akanitembesha mpaka kwa mkuu wa mkoa. Aliposikia tu mkuu wa mkoa ana miche 300,000 miche, akamwambia wewe, kwa nini umeweka Mbozi? Lete huku Mbeya. Wa kule nako tulikoenda, mkuu wa wilaya akaambia wasione kinaelea, kimeundwa, ubaki huko huko. Kumbe wanapenda watu waone waliofanikiwa, na uwezi ukafanikiwa. Sasa naambia muda wote huu mbona ulikuwa ukaribishi hawa watu waone kazi yako unaofanya serikali? Anasema nilikuwa naacha kwanza nifanye mwenyewe ndipo waone baadaye. Na kweli serikali wamechanganyikiwa kwa sababu wameona. Aisee, hongera sana. Aisee, hongera sana. Kuna ajira ambazo tunaweza sisi tukaona hii haifai, kumbe ndio inayo. Na kwa sasa hivi kwa kilimo, wapendwa, ndio kuna ajira kubwa. Kuna ajira kubwa. Kuna watu hivi ukiona kipindi cha kilimo wao wanasema tu, mchungaji, msimu huu sitakuwepo, nitakuwa shambani. Na unaona wakiwa mjini wanacheza bao tu. Kumbe kule gara zao zinasoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na mimi nikaanza kutamani kweli. Sasa mimi nilisema jamani, mimi nikienda Ndundu kazi ya Mungu hapa italala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninyi mlime. Na mwaka huu ameniweza Flavian akanipa shamba. Lakini uzuri wake alinipa mjini. Hakunipeleka, akanipa mjini, ndo kalima maharage, nimepata hata fungu la siku ya mavuno. Na mimi nitakuwa napiga step naleta hapo. Kumbe hata mjini sio kule kama Ndundu au mbali kule nitahamia huko. Lakini hapa mjini nimelima. Sasa sisi sote tulime. Kama huwezi kulima fanya kitu kingine. Umesema mtumishi miradi mingapi? 7. Tunao hapa watumishi wa Mungu. Mtumishi iko mingapi? Huyu alikuwa anafanya kazi mradi, ana kambi ya Waebrania hapo mradi, na Usangu analima mradi, bado mtumishi ongeza mingine. Bado. Haleluya. Kanisa la mfikiri kama ni gari tumeenda ti. Kuna mahali abiria wakijaa huwa wanajiseti wenyewe wanakaa vizuri. Hili neno la Mungu limetuketisha vizuri. Haleluya. Tukiendelea kusonga mbele hapa, wewe ukiyashika haya mafundisho na kuyatendea kazi, wenye maneno mengi, wavivu wana maneno, wasiofanikiwa wana maneno, wewe utazidi kupiga mwendo tu. Haleluya. Tumeisha omba, kwa hiyo hamna shida, wewe ukafanikiwe tu. Shetani hana nafasi juu yako. Haleluya. Kafanye kazi. Kafanye kazi. Ni ibada alipewa Adamu, mtumishi wa Mungu amesema. Ibada ya kwanza ukalime na kutunza bustani, hamna shida. Twasema rapasharabo, wewe ni ya wewe ni Alfa Omega, ewe Mungu. Hebu mshukuru Mungu vile amesema na wewe. Baba, ninasema asante kwa ibada ya leo. Tumeona Mungu ukituelekeza vile tunapaswa kuwa. Mungu.
Wetu tunakubariki kwa ajili ya Mwakasitu ambaye Bwana umemtumia kwenye hii madhabahu siku ya leo kwa mafuta ya aina ya pekee kabisa. Tumekuona Mungu ukisimama pamoja naye. Asante Roho Mtakatifu, unayo makusudi na kanisa lako, unao mpango mzuri kwa ajili ya ufalme wako. Endelea kujitukuza, endelea kujidhihirisha ndani ya kanisa lako na watu wako, ili tukapate kuelewa na yote, ili tukapate kuzimiliki zile ahadi ambazo Bwana umeziandaa kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakubariki. Amen.
Shalom shalom watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Joyce Goliama, ni mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Baptisti Ilomba lililopo Mbeya. Siku ya leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu ametusimamia kwa upande wa neno. Niko na babu hapa, yeye atajitambulisha kwa kifupi, atatuelezea ni kitu gani ambacho amejifunza siku ya leo. Karibu babu.
Mimi ni Dr. Mwakasege, mchungaji mstaafu. Nimefurahi siku ya leo kwa mgeni aliyetutembelea katika kanisa letu la Ilomba. Oh, amesoma neno katika Mithali 24,
Yes, Mithali 24, 24.
Mithali 4, ambalo amefundisha sana kuhusu kufanya kazi. Kwa kweli mimi nimebarikiwa sana, hata kwa mabinti zangu, vijana, wavulana. Somo hili kama litaendelea kufundishwa, kwa kweli wafanye kazi.
Amen.
Wafanye kazi. Hakuna kingine ambacho kinaweza kumsaidia mtu katika maisha yake. Ni neno la Mungu kama lilivyosema, kufanya kazi, kuwajibika. Vijana wanasoma hawana ajira, lakini kwa somo hili kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kutuletea kwa vijana wetu. Kwa wale ambao wamesikia, maisha yao yatakuwa mema mazuri.
Amen.
Mimi kwa haya ningeomba Mungu awasaidie sana, kwa sababu ni neno lake. Usidharau kazi. Kila kitu ni kazi kilicho mbele yako.
Yes. Amen.
Fugaji nguruwe, fugaji ng'ombe, mbuzi, kuku, sungura na kadha wa kadha.
Amina.
Vyote hivi ametupa Mungu ili tuvitumie na tuvifuge kwa makini.
Amina. Tumemsikia babu hapa ametuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho yeye amejifunza. Naomba tumsikie, tuna dada hapa, yeye atajitambulisha kwa kifupi, atatuelezea pia kwa kifupi ni kitu gani ambacho amejifunza. Karibu.
Amina. Shalom shalom watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Grace Green. Siku ya leo mimi nimejifunza vitu mbalimbali mimi kama kijana, ikiwamo UKRISTO na uchumi.
Uchumi.
Mimi kama imenikumbusha mimi kama kijana nikiwa na uchumi wangu pia itanisaidia kusupport kazi ya Mungu, lakini pia ni jinsi gani ya mimi kama kijana kukuza kipato changu, lakini kuanzisha miradi yangu, pia jinsi ya kumaintain hiyo miradi. Imenipa tips mbalimbali pia katika kazi.
Amina, unashauri nini kwa vijana wengine ambao wanakusikia?
Amina, ushauri wangu kwa vijana wengine ambao wananisikiliza ni kwamba hata kama wameshajipata, wamepata sehemu ya kufanya kazi au wana miradi yao, pia wa focus au waje kwa Mungu, wamtumikie Mungu, maana wasipokuwa na maarifa ya kimungu, kazi zao zitakuwa ni bure. Lakini pia vijana walioko makanisani kujituma ili kazi ya Mungu iende, wasiwe maomba omba, omba omba sio mzuri.
Tumemsikia dada aliyepita hapa ametuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho yeye amejifunza. Tuko na baba pia hapa, atajitambulisha pia atatuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho amejifunza siku ya leo. Karibu baba.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Sefania Beta Mwampamba.
Amina.
Ni Mkristo na muumini wa kanisa la Baptist kituo cha Ilomba.
Amina.
Kwa siku ya leo, ibada ya leo imekuwa ni nzuri, yenye upako mkubwa. Tumejifunza juu ya uchumi na Ukristo.
Yes.
Tumejifunza juu ya uchumi na Ukristo, ambao tumejifunza kwamba Mkristo, kuna muhimu wa Mkristo kuwa na uchumi imara ili kutokuwa ombaomba na kutokufedheheka. Kitu kubwa ambacho tumejifunza, lakini vile vile tumejifunza kitu kimoja, tumejifunza kitu kinaitwa kazi. Tumejifunza kazi, tumejifunza kitu kinaitwa shamba na vitu vinginevyo. Hasa ukianza kwenye eneo la kazi tumejifunza vitu vinginevyo. Mojawapo, ili uweze kufanikiwa katika kazi lazima uwe na bidii, lazima uwe na bidii kama kijana, lazima uwe mwaminifu, lazima usiwe mvivu, kwa maana kwamba usitumie muda wako vibaya, utumie muda wako vizuri. Uhakikishe kwamba unalala hata kama ni kulala, lakini unalala kwa kupumzika, lakini sio kulala kwa kivivu, kwa maana ya kwamba unautumia muda wako hasa zaidi kwa ajili ya uzalishaji zaidi. Ni kitu kikubwa ambacho tumejifunza, lakini tumejifunza vijana, hata vijana waliopo shule, kujifunza na kuwa na mradi. Sio lazima ukawa na mtaji, sio lazima ukaanza ukiwa ukubwani. Hata ukiwa mdogo, ukiwa mtoto uko shule, unaweza ukaanza kufanya miradi yako midogo midogo kama kijana, ukaanza kufanya ukitoka shule unafanya, unafuga, hata unaweza ukafuga hata nyumbani, unaweza ukawa na bustani yako, unaweza ukasimamia hata M-Pesa, unaweza ukafanya shughuli yoyote ambayo unafikiri inaweza ikakuingizia kiuchumi, hata kibarua, muda ambao unao kufanya hata kibarua ili upate mtaji wa kwenda kufanya vitu vingine. Wazazi vile vile tuwe walezi na vile vile tuwe makocha. Ni kama tuseme tuwe makocha, maanake tuwafungue watoto wetu na vizazi vyetu utashi wao. Unapomuona mtoto anatoka shule, muda wote yule yuko busy labda na simu, yuko busy anapumzika, analala tu. Lazima tuchukue jukumu letu kuhakikisha kwamba na kuwafundisha watoto na kuwasimamia wakiwa wadogo, ili kuwajenga tabia wakiwa bado ni wadogo, kwa sababu tabia ya kuwa mvivu wakati fulani haitoki ukubwani, haiji mtu akiwa na miaka mfano 20 au 30. Inaanza kama hawezi, hata mtoto akitoka shule hawezi hata kuosha vyombo, hawezi hata kusafisha uwanja nyumbani. Manake ujue ni tabia ambayo itamjenga mpaka akiwa hata mtu mzima na itamharibu. Kwa sababu kwanza kumfundisha ndio ule msemo unasema mkunje samaki angali mbichi. Sasa inaanza kumkunja mtoto, unampa kazi gani? Hata wewe, hata kama yeye labda hajawa na upeo na ufahamu wa kwamba anaweza akafanya chochote, kwa sababu anaamini labda kila kitu anapewa, lakini wewe kama mzazi una jukumu la kumfungua ufahamu ili aweze kujua kwamba kumbe sitakiwi nikirudi shule au nikiwa au hata kama hayuko shule, kumbe anatakiwa ajue, kumbe anatakiwa aanze msingi wa kujitegemea na kutafuta chochote, hata kama ni 100 akitafuta kwa jasho lake, aanze akiwa mdogo, aanze akiwa mapema, ndo anajijenga, ndo tabia inajengeka hata akiwa mkubwa, hata naye atakapokuwa mzazi.
Tumemsikia mtumishi wa Mungu aliyetoka hapa ametuelezea ni kitu gani ambacho amejifunza. Niko na dada pia hapa, atajitambulisha naye atatuelezea kwa kifupi ni kitu gani ambacho amejifunza. Karibu.
Kwa majina naitwa Monica Joseph, natokea katika kanisa la Ilomba. Mimi katika siku ya leo nimejifunza somo linahusu Ukristo na uchumi. Katika mambo niliyojifunza, inabidi tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kufanikiwa, pia kuwe na uaminifu. Kwa mfano, mtu unafanya kazi kazini, unawahi kutoka, huo sio unakuwa sio uaminifu. Kwa hiyo inabidi kama kijana, inabidi tuwe na uaminifu katika kazi.
Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Joyce Goliama kutoka kanisa Baptisti Ilomba. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la IBC Online TV kwa ajili ya kupata update zote za kila mafundisho ambayo tunapata hapa kanisani kwetu. Nyuma ya kamera tulikuwa na mtumishi wa Mungu Stefano Waya kutoka kanisa Baptisti Ilomba. Tunapenda kuwakaribisha watumishi wa Mungu.